Makofi. Karibu Mheshimiwa King'ara.
Mungu ni mwema kila wakati. Kiongozi wa nchi Dr. William Samoei Ruto, viongozi wote wale tukiwa nao hapa tukiandamana na gavana wetu, hamjambo. Leo ni sikukuu kwa sababu vijana wengi, rais, wanakuanga nje, hawaendangi kanisa. Na wakati kanisa hii ililetwa, ukiangalia hawa ni chipukizi, wale wengi hawakuwa wakienda kwa kanisa. Kwa hivyo makofi kwa kanisa na kiongozi. Kwa hivyo Bishop, hata kama haionekani umefanya kitu, mimi kama mtumishi wa watu wa Ruiru ninakutambua. Na nilikuwa kila mtu mmoja wetu hapa ule amehubiriwa na wewe, kila mtu amechukua jambo lake. Na mimi sitaketi chini kabla sijakwambia ni lini nimebeba kwa roho, kwa sababu wewe ndio umehubiri. Kiongozi wa nchi, najua uko na msururu wa kutembelea gatuzi la Kiambu na maendeleo mengi. Kwa hivyo vile umeweka jikoni mambo mengi ya Kiambu, sitapoteza muda kuongea kwa sababu utakuja kuyazindua na ingine tayari umezindua. Lakini vile tuko katika ward hii ya Gatong'ora, kati ya zile ward zetu 8, kuna mawili tu ningetaja. Ya kwanza, Bishop wetu, naangalia hapa kwa madhabahu iko pande hii. Huyu bishop wetu amefutia hata wanafunzi. Asubuhi wanafunzi wa Ruiru Girls walisoma hapa. Makofi kwa wanafunzi wa Ruiru Girls. Na kama wanafunzi wanakuja kusoma hata mbele yetu, furaha gani rais wa nchi? Kwa sababu huo ndio ule mwelekeo wa utaratibu tunatafuta kwa viongozi wajayo. Na kama hatutaanza na kanisa, sijui tuanze wapi. Walinituma na kitu kadogo. Mimi nimejaribu na CDF kidogo. Wakati walikuja hapa, walikuja na miguu. Kwanza nikushukuru, nilikuja nikakulilia kuvuka hapa hii barabara hizo, nasema ni barabara 12, ni changamoto. Umetupatia footpath ile ambayo inaendelea. Makofi kwa rais, pale inaendelea. Lakini kwa sababu itachukua muda na tunataka wakujage kwa kanisa, siwapatie basi peke yake. Angalau wasigogo wakikuja kwa kanisa. Hakuna kitu kingine walinituma. Hayo wengine tutajipanga. Wakikuja kwa kanisa wanaingia kwa basi wanarudi. Ndio nao wana utaratibu wa masomo. Vile vile katika wodi hii, hii ni wodi iko na bahati sana. Kwa sababu ile shule ya taasisi ya kiufundi ule ulitupatia iko nyuma yako pale Gatong'ora. Na umetupatia dormitories hapo za watoto 800,000 wale watalala hapo. Contractor hapo kwa site. Makofi kwa rais. Na hiyo iko hii katika wodi yetu. Kuna mengi nitataja wakati nitakuwa nikiongea mambo ya wodi zote, lakini si leo. Mimi nitamalize na kusema karibuni Ruiru. Na Ruiru ni Geneva la Kenya. Na kama kuna pahali utakosa furugu ni Ruiru. Na kama kuna mtu ambaye hutakosa furugu kwake ni Simon Ng'ang'a King'ara, mjumbe mtumishi wa Ruiru. Uhubiri, asante. Uhubiri umeendelea. Bishop ambaye nakuheshimu sana, umetuhubiria vizuri hapa sana. Na ukatuambia mambo yafanyangwe mambo matatu. Na mimi nimekuwa hapa tamu mbili na ngoja ya tatu. Asanteni. Wa Muratha, Mheshimiwa Muratha, kwa utaratibu kuja uongee na watu wa Ruiru.
Asante sana Mheshimiwa wa Ruiru. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, na Governor wa Kiambu County, na viongozi wale wengine walio hapa siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais, mimi leo sina mambo mengi ya kusema kwa sababu yale mambo mengi ambayo tunafanya hapa yanaendelea kufanyika. Ombi langu moja tu kabla niseme vile ninataka kusema, namshukuru sana askofu ambaye ni rafiki yangu wa miaka mingi, lakini pia Mheshimiwa Rais nikufahamisha kwamba katika kazi yangu ya NGAAF ambayo ni empowerment, Competitor wangu hapa Ruiru amekuwa ni bishop wa hili kanisa. Sasa ni kama wananchi kabisa hawatofautishi Ngafu na JCM, ile kazi ya Ngafu ya empowerment pia ndio naye bishop anafanya, na ndio maana nikaamua kufanya hiyo kazi pamoja na yeye. Lakini siku hii ya leo, kitu cha Ruiru ambacho ningetaka kutaja tu ni kimoja. Mheshimiwa Rais, Ruiru ni kaunti mbili, ward 8, watu zaidi milioni 1 wanalala hapa Ruiru. Na Mheshimiwa Rais, hawa watu wasipotoshea hapa JCM, mahali pengine pa kutoshea ni Ruiru Stadium ambayo iko katika hali mbaya kwa sasa. Ningekuomba katika nafasi hiyo ingine, kwa sababu kuna mambo mengi umetufanyia, tafadhali ukumbuke hiyo stadium. Juzi nimeenda Juja, mahali watu walikuwa wanakuliwa na fisi, na wakaomba wapewe police station ama polisi wa kuchunga hao fisi. Lakini Mheshimiwa Rais, nilikuta uliamua kufanya Gachororo town. Badala ya kufukuzana na fisi ukaifanya town. Sasa kuna hospitali, kuna affordable housing na kuna shule mpya zote zinajengwa mahali hapo. Vile Bishop amesema, you answered to the call. Lakini jambo lile mimi ningetaka kusema leo, Mheshimiwa Rais, mbele yako, mimi ndiye mama county wa Kiambu. And I want to call the Kiambu leaders to order. Kama mama county. Niseme vile Bishop ametufunza ya kwamba tuliomba viti na tulikuwa wengi, hatukupewa sisi wote, tukapewa wachache, na tunaambiwa mpaka mwaka ujao mtu aje alete kazi yake ya makiwe. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa Kiambu, tafadhali, kwa heshima, kila mtu afanye ile kazi aliomba na akapewa. Watu wa Kiambu, viongozi wa Kiambu, nataka kuwafahamisha ya kwamba President wa Kenya anaitwa William Samoei Ruto. Gavana wa Kiambu anaitwa Paul Kimani Wamatangi. Mama County wa Kiambu anaitwa Ann Muratha. For now. Tafadhalini tutulie. Mwaka ujao, kila marumbano ikitangazwa mwaka ujao, wale wako kwa viti walete kadi zao, wale wanataka viti walete maono, tupambane, kiwanja itakuwa free. Na kwa heshima yako mtukufu Rais, ningetaka kuita kama mama this house to order. Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti, na kila mtu kazi aliomba amalize. Mwaka ujao wale wanataka viti, hata yule anataka kuwa mama kaunti, utakuja na maono na mimi nikuje na kazi, tupimane nguvu, wananchi waamue. Wale wanataka kiti cha rais watakuja na nguvu zao, president akuja na kazi, tupambane. Na wale pia wanataka kuwa governor pia walete kazi na maono yao, wapambane na Wamatangi, kazi malizike. Asanteni sana na Mungu awabariki.